Vya Zanzibar Kwa ajili ya kumwaga mpendwa wao, jemedari wao, rais wao, aliyekuwa rais wao Dr.
Zanzibar, Unguja pale.
John Pombe Magufuli katika uwanja wa Amani. Kwa sasa tunaungana na mwenzetu Fatuma Mwatulanga. Fatuma Mwatulanga, habari za jioni. Hebu tueleze maandalizi yanaendelea vipi katika uwanja wa Amani?
Asante Dar es Salaam, Vumilia Mwasha na Enoch Bwigane. Tunakutangazia moja kwa moja kutoka mjini Zanzibar katika uwanja wa Amani, na uwanja huu ndiko ambapo shughuli ya kumwaga mpendwa wetu marehemu Rais Dr. John Pombe Magufuli itafanyika hapa, na tayari shughuli za maandalizi ama matayarisho ya mwishoni kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Viongozi mbalimbali wa serikali wapo hapa kuhakikisha kila jambo linaenda sawa. Na hivi sasa nazungumza na Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Shughuli za Baraza la Wawakilishi, Dr. Thabit Faina. Mpaka hivi sasa matayarisho tupo kwenye hatua gani, na kesho ndio tunaupokea mwili wa mpendwa wetu?
Asante. Mpaka sasa hivi matayarisho yako almost 90% kama ambavyo tunavyoyaona, lakini pia kama tunavyojua kesho tarehe 23 Wazanzibari kwa ujumla tumepata nafasi adhimu ya kuweza kuuaga mwili wa mpendwa wetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba saa 1 na dakika 45 mwili unatarajiwa kuwasili katika viwanja vya ndege Zanzibar, lakini kutoka hapo tunatarajia mwendo wa kutoka airport mpaka katika kiwanja cha Amani inaweza ikachukuliwa takriban dakika 40. Kwa hiyo matarajio kwamba baada ya kupita katika maeneo mbalimbali ambayo yamepangwa, itatoka airport itakwenda zake moja kwa moja Kiembe Samaki, itapita maeneo ya kwa Mchina, baadaye itakuja Mwanakwerekwe, alafu itakuja katika maeneo ya Amani Magogoni na kuingia katika kiwanja cha Amani. Kwa hiyo maeneo yote ambayo hayo tumeyataja, ni vyema wananchi wale ambao watajitokeza, ambao tunahisi kwa wingi wao wote hawatotosha kuingia katika kiwanja cha Amani, basi wajipange njiani ili kuweza kuaga mwili, na baadaye tunatarajia ndani ya saa 2:30 au saa 2 na dakika 40 mwili unatarajiwa kufika katika viwanja vya Amani. Na baada ya kufika viwanja vya Amani kuna dua mbalimbali zitaombwa na madhehebu manne ya dini ambayo tayari ameshaeleza kwamba kuwepo kwao siku ya kesho tutakapojaliwa. Lakini pia baada ya maombezi hayo kuna wenzetu wa kwaya na waimbaji mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuimba zile nyimbo za maombolezo katika kiwanja hichi cha Amani. Lakini pia siku ya kesho tunatarajia kwamba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atazungumza na wananchi juu ya kumweleza namna gani mheshimiwa anavyomuelewa rais au aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuwaelewesha wananchi. Lakini tukimaliza hapo watapata fursa ya kuaga mwili wa marehemu. Lakini baada ya kumaliza Mheshimiwa Rais, viongozi mbalimbali watapita katika kibanda maalum ambacho kinamaliziwa, lakini pia na wananchi kwa ujumla wao watapata fursa ya kuweza kuaga mwili, na baada ya hapo tutatarajia kwamba mwili utaondoka katika kiwanja cha Amani na kwenda katika maeneo ambayo yametengwa, na baadaye kuweza kuondoka kwenda katika kituo cha Mwanza ambacho kimepangwa, na baadaye kwenda katika wilaya ya Chato kwa ajili ya kupumzika katika makazi yake ya milele.
Wananchi kuanzia muda gani sasa wanatakiwa kujitokeza barabarani na vile vile kuingia katika uwanja wa Amani?
Asante. Tumewataarifu na kuwatangazia wananchi ni vyema wakafika katika kiwanja saa 12 hadi saa 1 kwa lengo la kuwa wamekaa katika siti zao, kwa sababu ya kila wakichelewa maana yake kwamba watakuja na tayari katika maeneo itakuwa tayari watu wameshaja. Kwa vyema wawahi kuja mapema ili kiongozi wetu anapoingia, Rais wa Zanzibar ambao wanatarajiwa kuingia saa 2:30, basi iwe na wao tayari wameshakaa katika maeneo yao.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji ni Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Shughuli za Baraza la Wawakilishi, Thabit Idarous Faina, ambaye ametueleza mambo ambayo yatafanyika hiyo kesho na njia ambayo mwili utapitishwa kutoka uwanja wa ndege hadi kufika uwanja wa Amani na muda ambao wananchi wanatakiwa kufika katika uwanja huu ili kutoa salamu zao za mwisho na kuuaga mwili wa marehemu. Mimi ni Fatuma Matulanga, bila shaka umeyafahamu ambayo kesho tutakuwa nayo. Bila shaka Wazanzibari kwa wingi mtajitokeza kumwaga mpendwa wetu. Kwako studio.
Naam, tunashukuru sana Fatma Matulanga kwa kutupa muhtasari huo na maandalizi yanavyoendelea. Enoch.
Ndo hali ya Zanzibar. Ni.